Mtoto takuwa ameibiwa. Mume wangu, naomba nisamehe, samehe.
Unasemaje wewe? Yaani safari yote nimetoka nginja nginja, sijatua mguu bonde, nimekuja kumcheki mwanangu, afu naniambia mtoto kapotea. Mbona kama unaniita mapepe mchumba, afu nakuwa sikuelewi. Oh, rasta kama zangu, imani ya Sangala.
Mkuu, siku ile alikuwa na maana gani ulivyosema tukamchukua yule mtoto, na ingawa alikuwa anajua kwamba ana nguvu nyingi kuliko sisi?
Nadhani mshatambua kwa yule mtoto ana nguvu kubwa sana kushinda sisi. Kwa hivyo ana umuhimu mkubwa sana kwetu. Hakikisheni mnamlinda. Sawa?
Sawa.
Sawa.
Cha kufanya, nyanyuka, kaniletee sela langu, nataka kuliona sela langu wenyewe. Nakwambiaje? Nyanyuka, kamlete msela wangu, nataka nisebenze chapo kwa. Nyanyuka, nataka kumwona msela wangu. Siondoke hapa bila msela wangu, yani nakuelekeza. Fanya hivyo, chapo. Shana.
Kipanya, kwa muda wote huu nilijiunga kwenye hiki chama, sikuwahi tambua kwamba mkuu wetu pia na mkuu wake, lakini ndo naona nafasi pekee ya kwetu sisi, na pia inabidi tumtafute mkuu wake, na tukiwa karibu naye tutakuwa na nguvu nyingi zaidi ya hizi tulizonazo.
Ni kweli Kikoti, maana jamaa anatupelekesha sana, hatujui tunakwenda kushoto, hatujui tunakwenda kulia.
Do you remember me? Look what the face. Do you remember me? Hamnikumbuki mimi?
Hatukumbuki.
Sawa, kama mnikumbuki fresh. Nimewasikia mkijadili kuhusu manguvu. Shida yenu si nguvu.
Ndio tunahitaji nguvu, lakini nguvu za kichawi na sio nguvu za kiume.
Nalijua hilo. Sasa kama mnahitaji nguvu, mimi nitawapatia manguvu ya kutosha. Yaani sio nguvu, ni minguvu zaidi ya minguvu. Je, mko tayari? Au niwaonyeshe mfano kwa mtu mmoja hapa?
Sasa kikubwa tunahitaji tu nguvu. Tunahitaji tuwe na uwezo mkubwa.
Yaani nakunyakua hivi na kurusha juu kama kitenesi, afu nikikurudisha hapo narudi. Kama mko tayari kuwapa nguvu, ila kwa sharti moja.
Sharti gani hilo?
Mko tayari kunisaidia?
Kama utatupa nguvu, tuko tayari kukusaidia.
Imekwisha hilo.
Mama, mbona kama siamini? Maana sisi sote tunajua kwamba nyinyi mmeshafariki. Ni ajabu sana kukuona ukiwa uko hai. Alafu na huyu anakutafuta wewe ni nani? Na kipi kilichotokea mara mwisho kwenye ule mpango mpaka wote mkasemekana kwamba mmekufa?
Setebe, yaliyotokea huko ni makubwa. Hata kurudi nimetoroka kwenye mikono ya wale wabaya. Wote nilienda nao ndio wamekufa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa mlivamiwa kabla ya kukamilisha ule mpango?
Ndiyo Setebe, naamini kuna mmoja wetu alitusaliti, na ndiyo maana naogopa kurudi hata nyumbani, ila niko kwenye mpango wa kujua ni nani aliyetusaliti.
Sawa, lakini haukupaswa kujificha. Ilitakiwa uje kuripoti madi tujue tunasaidiaje hili swala, maana hili jukumu haliwezekani kufanyika kwa mtu mmoja tu.
Sawa Setebe, kwa kuwa umesema nitafanya hivyo.
Sawa, nadhani sasa mtu aliyekuwa anakufuatilia hayuko tena, na hata kwenye maeneo pia hayupo. Kwa hiyo unaweza ukaenda.
Sawa Setebe.
Umefikia wapi? Na nilikwambia nini? Nilikwambia usirudi nyumbani hapa kama hujampata mwanangu.
Kijana, nadhani mara kwanza nilikuja alafu nikaondoka, ila niliondoka baada ya kusikia taarifa kwamba baba yako hayupo nyumbani. Ndio maana nikaondoka ili niweze kwenda kumwangalia, ila huko nilipokwenda majibu ambayo nilikutana nayo sina uhakika nayo sana, kwa sababu sikuthibitisha, ila tu kuna kitu nataka nikwambie, sidhani kama unaweza ukanielewa.
Mume wangu, nimezunguka kijiji kizima sijafanikiwa kumpata mtoto, lakini kuna kitu mimi nakishuku, na hicho kitu.
Kiufupi, babako ni amepotea huko alipokwenda. Sasa tunashindwa kujua kwamba ni amekufa ama bado ni mzima. Kwa hiyo muda wowote tegemea kupata taarifa yoyote.
Mzee, yani sijui niseme labda sijakuelewa au umenichanganya. Yani katika yote ambayo umeelezea hakuna hata kimoja ambacho kimeingia kwenye akili yangu. Na kimsingi mimi ninavyojua kuhusu babangu, huwaga anaondoka Anaweza akakata miezi miwili mpaka mitatu na akarudi.
Najua kilichowaleta. Mnakumbuka mara ya mwisho niliwaambia nini? Naweza kuwasaidia ila kwa sharti moja tu. Kabla ya miezi 9, namaanisha kabla mtoto hajazaliwa, muwe tayari mmeshakuja kwangu. Hapo ndipo mtakapoishi na wewe mtoto kwa amani. La sivyo, kitakachowakuta msije mkarudi kwangu. Mmenielewa?
Ndiyo mganga, lakini tunaomba utusaidie, maana kama ni makosa tayari yameshatokea. Angalia jinsi ya kutusaidia kwa wakati huu.
Hakikisha unakamilisha ule mpango C.
Sawa mkuu.
Ili wale watu waliokuja kumchukua ule mtoto, hakikisha atoki hata mmoja.
Nakuelewa mkuu.
Unaweza ukaenda. Twendeni.
Na mimi nipo huku ama nimekuja huku, huwaga sina sehemu nyingine ya kukaa zaidi kwa wale ndugu zetu ambao tunafanyaga nao kazi, maana mimi sio mtu wa kwenye hii dunia. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa muda huu wote ambao nitakuwepo huku niweze kukaa hapa nyumbani kwenu.
Kama ni hilo, nadhani hakuna shida, kwa sababu awali nilitangulia kusema kwamba wewe ni rafiki wa babangu.
Okay. Hiyo inatosha mimi kukuamini. Tutakaa pamoja hapa nyumbani kwa kipindi hiki ambacho tutakuwa tunamsubiri babangu arudi. Tutakuwa tuko pamoja, hamna shida.
Sina cha kuwasaidia. Siwezi kubadilisha nyekundu ikawa nyeupe. Huyo mtoto alishakuwa mtoto wa shetani. Tena shetani aliyokamilika. Siwezi kumfanya kuwa binadamu wa kawaida. Mnaweza mkaenda.
Umechelewa sana.
Lakini nishakwisha kwenda kumaliza nguvu zao. Kwa sasa tunaweza kufanya chochote kile tunachojisikia.
Mkuu, nimempoteza tena.
Mwenyekenda, na hali ngumu, mambo yanakuwa magumu kwa upande wangu, nguvu zangu zimepotea, sijui hata kipi kilichotokea, maana siwezi hata kuwasha huo moto wenyewe.
Ni kweli, nikikuangalia hata usoni naona betri low.
Acha niende nikatafute tatizo limeanzia wapi, nitarudi. Nakuomba usimamie yale yanayoendelea huko, sitochelewa.
Ndo wahi sasa, Mwenyewe naogopa kukaa peke yangu huku.
Tenge, hivi nadhani wazo lako liko sawa kweli? Je, kama atatambua nadhani mimi nitakuwa kwenye wakati gani?
Jungu, siwezi kukutelekeza. Tufanye mpango ukamilike. Na kuahidi hakuna baya itakalokukuta. Niamini.
Kipanya, ndani kote hayuko. Nadhani utakuwa umemhamisha. Sijui umempeleka wapi.
Mwanangu, kumbe umekuja hata kuja kunitembelea baba. Ha? Au tuna ugomvi? Una hamu na mama?
Bi mkubwa, na penyewe nipo ai. Nimekuja kumtafuta mtoto. Tumeenda paka kwa mganga. Mazingira yote zesheni tu. Umeona? Ni kwa zangu nimechile town na kula zangu unyunyu. Nikasema nije kwanza kuangalia kizazi changu. Nafika zangu Omboi nakuta zesheni. Mazingira hajakaa poa. Unadhani bi mkubwa mimi ningefanyaje hapo?
Ndio hivyo kumbe.
Sasa bi mkubwa. Saluti.
Mkuu ameniagiza. Anasema amesheni yule mtoto haraka sana, maana shajulikana wapi alipo.